Most of us here, we are experts wa kumiscarry. Most of us here have had more than 100 miscarriages in the spirit. Because either we are careless mothers in the spirit or careless midwives, or we even don't know we are pregnant. Baraka zote za kutufaa huwa zinatoka kwa Mungu. Ndio zikuje kwa mwanadamu, lazima zitungwe mimba. Hiyo mimba ni ulimwengu wa rohoni. Are we together? So juu wewe hauishi kwa ulimwengu wa rohoni, unaishi kwa ulimwengu wa mwili, unazungumziwa kwa lugha ya mwili. So lugha ya mwili ya ulimwengu wa roho ni mimba. Are you together? So hiyo mimba in the spirit yani hiyo mimba unaiota kwa ndoto inamaanisha anga ya rohoni. Kama kuna kitu Mungu amekuwekea kwa ulimwengu wa rohoni, wewe utaona ulimwengu wa roho, utaona tumbo yani utaona mimba ya mwanadamu, either tumbo yako, okay, ama ya tumbo ya huyo unapenda. Praise the living God. Nimeeleweka? So Mungu anaambia Jeremia, sijaanza kukujua saa hii. Wewe nilikujua kabla sijakuweka, sijakutunga mimba ya mama yako, sijakuweka kwa tumbo yake, nilikujua. Are you together? So baraka zote juu zimetoka kwa Mungu, anazijua na zinakuwa zimekamilika zikiwa mbele zake. Itilafu huwa zinatokea katika mimba kutungwa, mimba kubebwa, mimba kuzaliwa. Okay, na immediately mimba ikizaliwa. These are the stages zenye baraka hupitia kabla ikufikie in the physical. So Mungu akitaka kukuonyesha the stage at which you are in as you wait for something, atakuonyesha kwa hiyo lugha ya mimba. The stage at which your pregnancy is, is the state at which the blessing is. What I'm trying to help you understand is how to survive spiritual pregnancies bila kumiscarry. Nimeeleweka sasa? Now, tumesema kuna mambo manne kama si matano, but manne basically for you to understand. So jambo la kwanza, you have to overcome this issue inaitwa the problems at conception. Problems at conceptions. Soma Matthew. Pastor Rafat, nataka unisomee the parable of the sower. Matthew
Check 1, 2. Matthew 13:18.
13:18.
Yeah, maelezo.
So,
Listen then to what the parable of the sower means. When anyone hears the message about the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown in their hearts.
Thank you. Sasa Mungu, njia moja ya Mungu kukutia mimba ya kiroho ni neno. Anakutumia neno. For Mary to receive Jesus in her physical womb, a word, the Bible says, and a word came by Gabriel. Akamwambia Mary, wewe uliyependwa sana, behold you shall conceive. Mary akamwambia, mimi sijui mwanaume, lakini be it unto me according to your word. So wakati unakuja kanisani, most of you conceive spiritual pregnancies, but you don't understand what you have conceived. Sika unanielewa? For example, unaweza kuja hapa, pastor mwenye wewe huoni kama ni pastor anaweza kukuongelesha ahubiri. Anapohubiri kumbe ni mimba unatungwa, and because ulidharau kile anasema, that pregnancy does not last. Shetani anaiiba juu hukujua dhamana ya kile umeambiwa. Hebu soma tena.
Okay, nasema hivi. When anyone hears the message about the kingdom and does not understand it,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu tu dissect when, kila moja, when anyone hears. Okay, is everyone hearing? Kila mtu si anasikia? In simple, you are conceiving. All of you are conceiving in the spirit as we speak. Now, point ya understanding. Hapo ndio mimba nyingi hapo sasa zinakufia. When anyone hears. So unaweza sikia. Hiyo kusikia kabla hata ifike kwa kuelewa, wewe ndio unaamua na mapema. Do you want that pregnancy or not? So hilo neno, kuna neno ukufia at the point ya kusikia. For example, Yesu akateta na wao sana akiwaambia, nyinyi hampokei kile nawaambia sababu mko na masikio ya mababu zenu. Na Pastor Daniel akafunza hilo jambo kitambo. Most of the things die at the point of hearing because you quickly judge that is not for me. So that pregnancy dies there. Ni neno tunasoma Matthew. Mungu anatumana anasema, Pastor, hebu enda uambie watu na mutajenga. Somebody does not believe that they can do it. So it dies at that point because you didn't open your spirit. Nimeambia kuna 4 stages za kuua mimba. 4 stages. And God will show you all this in dreams. Ni vile watu hawakuwa wanaelewa. So the moment somebody comes, for example, akuje akwambie, brother, Mungu anakuja kukuinua na anakuja kukupatia gari. Now, the moment you've heard that, immediately haujaelewa kwamba ni Mungu anakuongelesha, una downgrade yale maneno yanakuwa ni maneno ya kawaida, na kwa sababu umeyafanya yawe ni maneno ya kawaida, kwa roho yako unakosa the understanding, so hayapati kupandika. Shetani naye anajua ni ya dhamana sana. That's why Satan does not stay away from churches. He stays in churches because most believers in there don't understand what they are receiving. So he collects almost everything. He collects almost everything. Hizo ndizo vitu watu wa kuzimu wana thrive nazo. He knows believers don't even believe. Believers don't believe. So he will always camp near the righteous. Okay. Mungu akatoa neno akasema hivi, na ni nani tunaweza tuma akaue Ahab? A demon is right there. None of the angels is ready to claim that glory. No one. A demon comes up and says, nitaenda. What is the demon doing there? Collecting what the angels could not collect. The angels were not even ready to go and execute the vengeance of God. A demon was there ready to do it. And God asked the demon, na wewe utafanya aje? Akasema mimi, I will go to his prophets, the prophets of Ahab, as a lying spirit. And I will tell them to tell Ahab kwamba akienda vitani atashinda na akienda atakufa. Mungu akasema, wewe unajua kile unafanya, enda. I'm telling you, there are people who receive things that don't belong to them, things that belong to believers, simply because believers don't even believe. I can tell you, mambo kwanza mingi zenye hao wamehubiri, I can tell you, fulani aliwahi hubiri kitu fulani. Wewe ulishazoea, hebu maliza hiyo kitu mnaongea hapo, utugaragaria. Utagaragara ndio, because people are accustomed to physical manifestations. Yet what you don't understand is mostly God works inside. Inside. Actually, those who receive, they receive in some very quiet moments. Hata zingine hata nyinyi hamjui. Wengine neno limehubiriwa, linahubiriwa tu hivi. Unaambiwa na Mungu anahukumu wachawi wenye wanatesa watu. Naangalia tu hivi, unasema, wewe maliza tutoe sadaka. Then someone else here anasikia nimechoka na hii vita ya wachawi kwetu na hili neno ni langu. It is mine. Analichangamkia mpaka mkiwa mmeketi yeye amesimama. Anasikia hapana, hii mambo inaongewa hii ni yangu saa hii.
The moment tu amefungua spirit yake hivi kuamini kile kinasemwa kinafanyika, saa hiyo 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 tu neno la Mungu linaanza kazi kwake. Most of us lose spiritual pregnancies at the point of hearing. Hearing. Saa ingine hata unaweza tumwa na unabii, hebu enda uambie fulani ABCD. The way ata interpret hiyo message saa hiyo, it will either give Satan the room to steal or kwani hamuamini inaibiwa? Soma. Soma hiyo verse unasoma. This is Matthew chapter 13, you are in verse 18, 19 hapo.
Nasema hivi 18, yeah, verse 19.
Eh? Eh.
When anyone hears the message about the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown in their heart.
Hiyo kitu imepandwa, muovu anakuja anachukua, anakuja anaiba. Ni nyinyi naambia, usikubali kubebwa. Ni watu wengi hapa nawajua, mnabeba watu hivi pap, neno likiisha unarudishwa. I know this is not what you wanted to hear, but you must hear. Juu neno la Mungu mkajajua ndio dawa. Ukajajua ndio dawa. Peter anakatalia kwa Yesu, si ati ya kutukanwa, si ati ya kufanyiwa nini, si ati ya kuinukiwa, aliinukiwa lakini anakatalia kwa Yesu. Yesu anageuka anauliza, kwani hata nyinyi hamuendi? Najua ni kama nigeukia hawa niwaambie mshirika fulani ameenda, kwani hata uendi? Si uende. Sasa si utasema, huyu pastor ameingiza madharau, acha niende. Lakini Peter anamwambia, twende kwa nani na wewe ndio uko na neno la uhai? Ukisema samaki njoo, samaki anakuja. Let me tell you, the reason why Peter became leader of the church was not because he was the most well-behaved. He was one of the worst behaved of the apostles. But he is the only one of all of them that understood Jesus from the point of his word. Everyone else understood other things. Go study your word to and fro. Utakuta the interaction ya Peter na Yesu. Peter was always looking out for what Jesus will say. Akisema hivi, Peter ako hapo. Anaamini ati umesema aje? Sawa. Mnakumbuka Peter wakati wanafunzi waliona Yesu anatembea kwa maji, wanafunzi walisema this is a ghost. Peter na yeye akatokea akajua there is always, I have a way of knowing if it's a ghost or if it's the Lord. Akamwambia, kama wewe ni Yesu, sema nitembee juu ya maji. That is how I know kama wewe ni Yesu. Why? That's how I know my Jesus. When he says it. So Yesu akamwambia Peter, tembea. Now, how many here juu amesema utashuka? Wacha kujifanya. Nauliza swali. Nani hapa juu pastor amesema ni Pastor Isaiah. Sasa ruka kutoka pale. Nani ataruka? Nitabaki hapa peke yangu. Hata madamu hawezi ruka. Hata yeye anafanya hivi, anasema, no way. Peter is testing Jesus at the level of his word. Anamwambia juu wewe ndio uliambia samaki ukasema ziingie kwa nyavu zikaingia. Siku ingine ukasema niende kwa maji, samaki nitakuta iko na pesa kwa mdomo. Ni wewe nimeona ukisema pepo itoke ikatoka. Actually anarudi anamuuliza, na sisi mbona hii pepo imekataa na sisi tunajua unasemaga na inaenda, mbona sisi tumejaribu ikakataa? So Peter understood Jesus from the level of his word. And that is why Jesus tells him, on account of this revelation, on this rock, it's very solid. Kama umeelewa neno, I can build my church on you. Hii ingine ni mambo superficial. Hii ingine hii yote ni mambo superficial. Neno ndio msingi. You miss out on the word of God, you're missing out on the entire gospel of the kingdom. It's about his word. So usikubali kupitwa na neno hata kidogo.